Hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na dokezo viwanjani. Tunaambiwa mataifa yaliyofuzu Euro 2024 mpaka sasa ni 13 kati ya 24 ambayo yatashiriki mchuano huu ambao utatimua vumbi kule nchini Ujerumani mwezi wa 6 mwakani. Mataifa hayo ni kama ifuatavyo: Ujerumani mwenyeji, Ureno, Ufaransa, Ubelgiji, Uturuki, Hispania, Scotland, Austria, Uingereza, Hungary, Slovakia, Albania na Denmark. Na vilevile mshambuliaji Erling Haaland akimwongelea gwiji CR7 mwaka 2020 jinsi alivyokuwa anamkubali kwenye mahojiano, alisema ningependa kukutana naye Cristiano Ronaldo siku moja na nimwambie kwamba mimi ni mchezaji wa soka na nimshukuru yeye. Kwangu mimi amekuwa mfano wangu wa kuigwa, role model, tangu nikiwa mdogo. Na Jude Bellingham alipata asilimia 97 za kura kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora kinda wa mwaka Golden Boy Award mwaka huu. Mara ya mwisho mchezaji kuifikia asilimia hiyo ilikuwa kwa Kylian Mbappe mwaka 2017. Na vyanzo vya ndani vinaripoti ya kwamba uongozi wa Real Madrid unafikiria kumpa kandarasi mpya ya kimkataba mkufunzi Carlo Ancelotti na utakuwa wa miaka miwili. Na pia kiungo wa zamani wa Chelsea John Obi Mikel anasimulia tabia za Waafrika wengi jinsi zilivyo kwa mtu aliyefanikiwa. Anasema ilifika wakati dada zangu waliolewa na wanaume ambao hawakuwapenda, bali walijua ni dada zangu, wakajua maisha yatakuwa mazuri. Walizaa watoto wengi mpaka nikahoji, wakasema napaswa kuhudumia mimi. Afrika kosa kubwa ni kufanikiwa, utakuwa na maadui hadi ndugu zako. Wengineko tunaambiwa kiungo wa Barcelona Kinda Gavi ameumia sehemu ya goti na ripoti zinasema anaweza kuwa nje ya uwanja kwa takriban miezi 7 mpaka 9. Pengo kubwa sana kwao Barcelona, pia pole kwake Gavi. Na pia klabu ya Everton imekatwa pointi 10 katika ligi kuu ya Uingereza msimu huu kwa kosa la kuvunja kanuni za fedha, na sasa wana pointi 4 huku wakishika nafasi ya 19 wakitoka kwenye nafasi yao ya 14. Everton imevunja kanuni ya profit and sustainability, yaani faida na uendelezaji fedha, ambayo inaeleza kuwa timu ya ligi kuu England inaruhusiwa kupoteza mpaka kiasi cha paundi milioni 105 kwa muda wa miaka mitatu. Everton wao walipoteza kiasi cha paundi milioni 124.5 katika kipindi cha miaka mitatu mpaka msimu wa 2021-22 na hivyo kuvunja kanuni hiyo. Hizi ni pointi nyingi zaidi kwa timu kukatwa katika historia ya ligi kuu hiyo. Baada ya adhabu hiyo, Everton imetangaza wameanza taratibu za kukata rufaa kupinga maamuzi hayo. Na vile vile klabu ya Tottenham Hotspur inaweza kukumbana na rungu la kukatwa pointi kufuatia ripoti za uchunguzi kuihusisha klabu hiyo kuvunja kanuni wakati wa uhamisho wa Jermain Defoe kwenda Portsmouth mwaka 2008. Na mshambuliaji wa Chelsea Nicolas Jackson mwenye umri wa miaka 22 wikendi iliyopita kwenye mtandao wake wa Instagram alichapisha taarifa za kuujuza umma kuhusiana na kumkaribisha mtoto wake wa kwanza hapa duniani ambaye ni wa kiume, Jackson Jr. Pongezi kwake bwana mdogo huyu. Na mshambuliaji Robert Lewandowski akijibu swali la mwandishi kuhusu kiungo Jude Bellingham kuwa mpinzani wake mkuu kwenye mbio za kuwania tuzo ya ufungaji bora Pichichi Award kule ligi kuu La Liga, anasema msimu bado ni mrefu, Jude ni mchezaji mzuri sana, na pia kwa sasa sio rahisi sana kufunga magoli mengi kwenye ligi kuu La Liga kwa sababu timu nyingi zinacheza mtindo wa kujilinda na wa nguvu, lakini sisi ni Barcelona, hatuhitaji tu kushinda bali na kufunga magoli mengi pia. Na mshambuliaji wa Brentford Ivan Toney anayetumikia kifungo chake cha kukiuka kanuni za mchezo wa kamari amewaambia marafiki zake wa karibu anafikiria kuhusu uwezekano wa kujiunga na Mikel Arteta pale Arsenal. Kwingineko tunaambiwa kampeni ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 zinaendelea huku mataifa yakipigania nafasi katika mashindano hayo makubwa ulimwenguni. Hii ni baada ya shirikisho hilo la soka duniani FIFA kubainisha mfumo mpya wa michuano hiyo ya kombe la dunia mwaka 2026 ambapo kwa mara ya kwanza litashirikisha timu 48 badala ya 32, na wakati huu timu 9 zikitoka katika bara la Afrika zimehakikishiwa kushiriki katika mashindano hayo makubwa ulimwenguni.
Kazi kwetu sisi wa Afrika tuweze kuvuka zaidi hatua Morocco aliyofanya katika kombe la dunia la 2022. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani. Asanteni.